Leo mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, kama ilivyo kawaida pia tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na watu ambao wana vipaji mbalimbali, lakini pia siku ya leo tumepata nafasi kuweza kukutana na bidada ambaye pia ni naweza kusema ni mbunifu, ambaye naweza kusema ni mbunifu wa mavazi, lakini pia ana mambo mengi sana ambayo anafanya. Nafikiri mengi zaidi atakuja kutujuza hapa nini ambacho anakifanya, lakini ni binti ambaye ana kipaji kikubwa sana, naweza nikasema hivyo. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mtazamaji wetu anataka kukujua majina yako.
Naitwa Lilian Lemon Zungu.
Ndio. Kama ambavyo nimeweza kuwatambulisha watazamaji wetu kwamba wewe una kipaji cha ubunifu. Hiki kipaji chako pengine ulikigundua vipi, ama ulikipata kwa elimu, kwa kusoma, ama ulikigundua binafsi hicho kipaji chako?
Kipaji changu nikipata kwa elimu. Nilipokuwa sekondari nisoma shule ya Loreto Girls.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya somo la finance. Kwa hiyo lilikuwa lina involve kazi nyingi za art craft, kazi za mikono za sanaa na uchoraji.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo nilipopata fani yangu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unakuwa pengine mpaka sasa hivi una uwezo wa kuchora na kudesign vitu.
Ndiyo, naweza kuchora, sio sana lakini naweza kuchora vizuri, naweza kupangilia rangi, pia naweza kudesign nguo, ila kwa sana sasa hivi najishughulisha kutengeneza vitu vya beads, vya kutumia shanga, mikoba, urembo mbalimbali, vitu vya kuwekea peni, vya kuwekea funguo, hivyo.
Ndio. Kwa maana hata mikoba pia unaweza kuitengeneza.
Ndiyo, naitengeneza.
Umeitengeneza mara ngapi pengine? Au ni kila siku?
Nimeitengeneza miaka 7 sasa.
Miaka 7. Kwa hiyo pia una wateja wako.
Ndiyo, wapo.
Kama ambavyo umesema kuna michoro, kuna kudesign. Pengine umefanya kazi ngapi ambazo unazikumbuka?
Kwa kuuza nimetengeneza pochi nyingi sana ambazo nimeuzia marafiki zake mama, marafiki na huko nao nimewatengenezea pen case za kuwekea peni mezani, wengine tu urembo wa mkononi, lakini ndio.
It's cultural
Lakini kwa upande wa chuo sasa nilipo ni kazi tu ambazo tunakuwa tunafanya, unakusanya kama fashion, una design nguo. Nilidesign nguo kwa kutumia shanga nikaikusanya, au mnachora unakusanya kazi hivyo. Bado sijaanza kuuza kazi za fashion au za paint.
Okay. Tangu kipindi uko shule ambako ukagundua kuwa unaweza una kipaji hicho ambacho unaweza ukafanya labda designing na nini. Kwa kipindi hicho pengine ni nani ambaye pia ulikuwa unamwangalia ama au sasa hivi ni mtu gani ambaye unamwangalia kama role model wako ambaye anakuinspire kufanya kazi yako?
Nilivyokuwa sekondari aliniinspire sana kufanya kazi za sanaa, alikuwa anaitwa Mr. Frederick Awoya.
Ndio.
Bado anafundisha pale Loreto Girls ya Mwanza. Nilipofika hapa chuo, nilipokuwa mtaani, kuna mkaka wa Point of Culture yupo Mwanza.
Ndio.
Alikuwa ananiinspire sana. Nilipofika hapa chuo, kwenye kazi zangu za mkono naangalia sana, najifunza sana kwa watu wa online, Lala the Bead Maker, kuna Onileke. Lakini pia nilipofika hapa chuoni kuna walimu wanaozidi kuniinspire, wanakushika mkono kwamba hichi kitu ni kizuri, endelea kufanya, upate hata upate uuze, upate hata kitu kwenye kazi yako ya sanaa kuliko ubaki nayo mwenyewe.
Okay, unatamani kufanya kazi na star yeyote? Pengine umfanyie kitu kizuri.
Natamani ila bado sijawahi kukaa nifikirie.
Kwa nini hujawahi kuwaza na unatamani kufanya kazi yako iende mbali zaidi ama?
Natamani ende mbali zaidi ili iweze kufika hata kipindi na kuwa na brand yangu, natengeneza vitu visambae kwenye jamii ya watu wengi.
Ndio. Pengine ni mtu gani maarufu ambao unatamani umfanyie kitu kizuri?
Kitu kizuri ambacho natamani nikifanya sasa hivi cha tofauti, nataka nilembe vitambaa kwa kutumia beads, kwa kutumia zile shanga kubwa kwa ndogo nisipangilie. Kwa hiyo niseme mtu akivaa, hata kama sitaweza kukishona hicho kitambaa, lakini mtu akikichukua kikishona kitaonekana kwamba hii ni pattern ametengeneza mtu fulani.
Okay, nataka nijue ama pia mtazamaji wetu pia anatamani kujua kwamba huyu dada ana kipaji, lakini je, ni mtu gani pengine maarufu anatamani kufanya naye kazi? Kuna watu maarufu Tanzania, wasanii, pengine kama ni wasanii ama ni mtu yeyote maarufu ambaye unatamani kufanya naye kazi ama umfanyie kazi ya mikono yako.
Bado sijafikiria.
Kwa nini? Mimi natamani ufikirie na umtaje hapa. Inaweza kawa ndio safari yako hii. Anaweza kasikia pengine pia utatutajia na mitandao ambayo unapatikana, anaweza kafuatilia zile kazi zako ambazo unazifanya, kaona kweli unafanya vitu vizuri na ikawa ni chance yako pia kuweza kufanya naye kazi.
Kwa upande wangu kazi yangu ya sanaa huwa nikifanya nina post Facebook, Instagram na TikTok.
Ndio.
Natumia jina langu Lilian Nzungu au Kite Craft. Kwa hiyo mawili kati ya mtu akichagua atayakuta. Lakini kwa mtu ambaye ningependa nimfanyie kazi, mtu mkubwa ambaye angeniona, angenishika mkono,
No.
aise, yoyote tu atakaye kuja. Maana msanii wa Kitanzania kwa nampenda sana ni Vanessa Mdee.
Ndio.
Tofauti na huyo ndio hayupo Tanzania, kwa hiyo hawezi kunifikia.
Na Vanessa sasa hivi hayupo Bongo. Lakini anaweza akakuona. Akikuona anaweza akakuona.
Lakini kwa msanii yoyote yoyote ambaye anaweza kutamani kunishika mkono na kunipa nafasi, naweza kufanya hiyo kazi vizuri.
Msanii yoyote unatamani ufanye naye kazi. Okay, pengine kama labda pengine kama ushawahi kufuatilia ni msanii gani ambaye pengine anapenda penda mambo ya fashion, ni upi ambaye pia unaweza ukampa kipaumbele cha kuweza kufanya naye kazi kwa wadada?
Kwa dada hapo inanichanganya sana, maana sikai sana mtandaoni kuangalia watu. Mara nyingi nakaa mtandaoni kujifunza kitu.
Kujifunza. Okay. Okay, sawa Lilian, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia natumaini kama una kipaji of course lazima kitaonekana, na kama ambavyo umesema, nafikiri ungeweza kurudia mitandao yako ya kijamii ambayo unapatikana, ili kwa watu ambao wanatutazama waweze kukufuatilia na waone kazi yako kama ambavyo umeweza kuisema hapa. Lakini pia natamani useme kila kitu ambacho unakifanya, kila kazi ambayo unaweza kuifanya kwa mikono yako, nikimaanisha kwamba ni kipaji chako, uweze kusema hapa, alafu uitambulishe mitandao yako ya kijamii.
Sawa. Natengeneza pochi za beads, urembo wa mikononi za tofauti, natengeneza peni zile za kuwekea peni mezani. Tuseme kama kuna makopo za unaweka mezani afu unaweka peni, au makopo ambao wengine wanaweza kupenda kuweka miswaki, au kwa kutumia hizo shanga, au wengine wanapenda mezani zile table mat.
Yeah, okay. Okay, ni kutumia hizo shanga. Yes.
Unamwekea table mat, unamwekea na kidude cha kuweka miswaki, vya kuwekea vikombe. Mwingine anaweza kutaka iwe kistendi cha PC.
Ndio. Kwani stand up PC unaweza kuitengeneza?
Ndio. Naweza kuitengeneza. Ni mtu tu akinipa oda.
Eh?
Ndio.
Unaweza kushinga ngapi?
20. Na kutengenezea na zawadi pia, na kufanyia na package nzuri.
Sasa nafikiri sisi tuongee na tajiri wetu, tukupe hiyo tenda.
Ndio. Tashukuru. Nitawekea na zawadi.
Ndio, mitandao gani ambayo unapatikana nayo?
Napatikana Instagram, Facebook na TikTok kwa jina Lilian Nzungu au Kite Crafts.
Sasa hapo ni lipi au una akaunti mbili tofauti?
Moja moja moja. Ila Kite Crafts unapata. Kite dash Craft unaipata.
Au Lilian Mzungu.
Au ukiona hiyo ngumu andika Lilian Nzungu inakuja.
Ni N ama M? Mzungu N N N.
Lilian Nzungu N.
Okay, maki hapo mwingine anaweza akatafuta pale akaandika M akashindwa kukupata.
Akaandika M akashindwa kupata.
Okay, nikushukuru sana Lilian.
Asante.
Okay. Na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi kutoka kwa Lilian. Umeweza kufahamu kwamba ni binti ambaye ana kipaji, pia anaweza kufanya vitu vingi, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kufanya naye kazi, kama ambavyo umeweza kumsikia hapa, unaweza kumtafuta hapa katika mitandao yake ya kijamii, hasa pale Instagram kwa jina la Lilian Nzungu, Nzungu bila shaka, lakini pia TikTok bila shaka, na Facebook unaweza kumtafuta hapo pia, unaweza ukamDM na mambo mengine yakaendelea, lakini mambo ya biashara sio mambo mengine. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mape Brandi.